Haya basi, na tamasha la filamu la FESPACO nchini Burkina Faso limemalizika wikendi hii, huku filamu ya Mercy of the Jungle kutoka Rwanda ikiibuka kidedea kwa tuzo kubwa kabisa. Tusikie taarifa ya Mkamiti Kibayasi kutoka studio.
Filamu kutoka Rwanda ijulikanayo kama Mercy of Jungle ndiyo imechukua tuzo ya filamu bora katika tamasha la filamu la FESPACO 2019 lililomalizika mjini Ouagadougou nchini Burkina Faso mwishoni mwa wiki.
Première mission. Je vais te donner une autre mission. Tu vas aller dormir là-bas. Quand ils se lèveront, tu me réveilleras.
Filamu hii ya mwongozaji Joel Karekezi inaelezea safari ya wanajeshi wawili waliotenganishwa na kikosi chao katika vita vya Kongo wakijaribu kujisaidia kuishi katika mazingira magumu.
Ne plus pouvoir distinguer l'innocent du coupable. Voilà ce qui me fait peur.
Filamu hiyo ilikuwa moja kati ya filamu 20 ambazo zilikuwa zikiwania tuzo hiyo ijulikanayo kama Yennenga katika tamasha la FESPACO mwaka huu. Tuzo ya mwigizaji bora pia ilitoka katika filamu hiyo ambayo ilichukuliwa na mwigizaji wa Ubelgiji Mark Zinga. Akipokea tuzo hiyo, mwongozaji wa filamu Joel Karekezi alisema ni siku ya furaha kubwa kwa upande wake.
C'est vraiment un grand honneur. Pour moi, ça m'aide aussi parce que ça me donne l'énergie de faire une autre film bientôt.
Ni heshima nzuri sana kwetu, inanisaidia mimi pia kwa sababu inanipa nguvu ya kufanya filamu nyingine na pia wafanyakazi wenzangu kama Clementine na wengine wote.
Mais aussi pour mes compatriotes qui sont ici, il y a Clémentine, il y a nous tous.
Tutasherekea na tutaendelea kufanya kazi kwa bidii.
Nafasi ya pili ilichukuliwa na filamu ya Kama iliyoongozwa na mwongozaji kutoka Misri Khalid Yusuf, huku nafasi ya tatu ikienda kwa filamu ya Fatwa iliyoongozwa na Ben Ohmod kutoka Tunisia. Tangu FESPACO ianzishwe, hakuna mwongozaji mwanamke aliyewahi kuchukua tuzo ya juu, na hili lilizua gumzo katika tamasha la mwaka huu. Ni filamu 4 tu zilizoingia katika mashindano ya mwaka huu ambazo ziliongozwa na wanawake. Wakiwa wamehamasishwa na harakati za #MeToo, kundi la wanawake wanaopinga unyanyasaji wa kingono kutoka Marekani, baadhi walichukua nafasi hii kuzungumzia unyanyasaji wa kingono unaoendelea katika sanaa ya filamu barani Afrika. Ni muda wa kuzungumza sasa, alisema mwigizaji kutoka Ufaransa Nadege Boson Diagne, akiliambia shirika la habari la AFP kwamba anaanzisha harakati zitakazojulikana kama #MeMepaspa, yani #hatuogopi, ili kusaidia wanawake kuweza kuwa na sauti barani Afrika. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA Washington.